Hii nini juala imetoka kwa mkono. So ikaanguka huko kwa majani. Of course, nikaona yenyewe wacha nimsaidie tu. So tukamulika, tukaona ile place vile kalidunda, of course kalibust open. Najua raia ilianza kuzidishi zikiwa chini.
Yeah.
Okay, we're not supposed to laugh, but
It was, yeah, I know.
Yeah. You get any thug road.
You can Akaniambia usijaribu kuzima.
Yeah. Amalize kwanza.
Kuna mspoti ya waru kwa mdomo.
Oh, ilikuwa zimeiva. Alikuwa mjiva kwani?
Cabbage. Si alikuwa amebuy food ya kwa kibanda.
Oh.
So mimi I've been there for someone, but not in a, I wish I could have been.
Yeah.
Akaniambia buda hata una kachwani. Nikamwambia si hicho. Lakini ndio ile nyama naona pale.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 370, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yes.
Yes.
Kabla tuanze tukikuremind, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 inakuja December 21st. Vile umesikia Raw and Uncut, alafu kuna 4 skin. Okay, shit. Ni raw and uncut like a 4 skin. Make sure tumepatana December 21st.
yeah.
Nunueni tikiti jo, tusupport raia kawaida.
Manze, support raia kawaida. Mi najaribu vile nimesema kusomesha watoto, unaona. Na mi hakuna familia yetu yote hatujai kula do ya corruption. Sijui kama nikulaniwa you guys.
Hata pia mimi hatujai kula.
Oh, hamjai kula?
Hatujai kula pesa.
Unajua nasikianga tu wengine, hii nyumba tulijenga na corruption, you guys, tumekuwa tu ni kitagro you guy.
Yeah.
So nunua ticket at least.
Yes.
Uendeleshe hiyo.
Yeah, so yeah, tusupport raia sio ya kawaida.
Yeah.
Nini itakuwa Raw and Uncut, a very funny show na itakuwa like a very good way to finish the year, si ndio?
Yes.
Yeah, true. It's a Christmas treat, yeah.
So link, yes, link iko hapa chini.
Yeah.
Tickets ziko available on Mookh. Iko Nini.
Iko Nini.
Nene.
Nene.
So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zina happen. Of course, one of the things happening is the country is slowly slipping into a dictatorship. So kuna vile nani anaitwa Gaitho alikuwa arrested. I don't know why he was arrested. Alikuwa si ni kutweet tu.
I think ni Twitter messages.
Alitweet nini?
Hajasema bado, lakini akiachiliwa wanga anasema. Anasemanga kuna tweet 1 2 3 ilifanya nikashikwa. So nangojea akiachiliwa because pia mimi nimekaeka kwa online you guy free guy though.
Okay. Free Gaitho. So kulikuwa na hiyo footage, sijui kama mlicheki, anachukuliwa kwa keja, anapitishwa so fiti.
Check. Usiku wa manane you can.
Ilikuwa usiku wa manane.
Yeah, ni usiku.
I think ilikuwa, yeah, but ilikuwa usiku.
Ilikuwa oh, nilichekia kitolewa you guy.
Walimchukua usiku.
Kitolewa, alikuwa ameshatuambia. Alikuwa ashatuambia, unajua vile makarao waliweka magari nje, alianza kutweet. Police at my door, Kenyans, where are you? You guy.
Kenya usikuacha high and dry.
And then wakikam kuingia, they are coming in, where are you?
Yeah.
And then sasa vile aliacha kutweet, tukajua hiyo sasa ameanza kubamba.
Kajua.
Yeah, wanakuchukuaga tu polepole, wakamtembeza, wakabaki wamenini.
You have to answer the door. Oh shit.
Alafu hawajamproduce in court, si ndio? Like on the day off tukishoot, hakuwa
Yeah.
Yeah.
amemproduce in court.
Sijakuwa, hajakuwa arraigned.
Yeah, hajakuwa arraigned. And so yeah, tunashindwa vile kutaenda. But hii huu msee jo, unajua?
Nini ilihappen ile nini ya kitambo? Unakumbuka kitambo mtu ulikuwa especially kama ulikuwa high ranking ama ni mtu unajulikana julikana hivi. Kama ulikuwa na noma yote, ilikuwa anasoma mpaka kwa redio. Mtu fulani sijui ajisalimishe
Kwenye kituo cha polisi.
kwenye karibu ya kituo cha polisi kilicho karibu. Why can't you do that?
Yeah.
And then when somebody doesn't show up, then you can arrest them. Because si hawa si ma criminals, si watu si watu, Just tweet and say, so and so, you need to report at the nearest police station or whatever.
Because DCI wanakuanga very active on Twitter. Yeah, so yeah.
Lakini hiyo si unajua wanafanyaga bado, lakini kwa wadosi WhatsApp.
Nani ndio niliona walijipeleka?
Wadosi ama ma politicians.
Wafanye kila mtu. Mbona hizi
Akina Boni ndio walijipeleka.
Akina
Yeah.
wao hata before arrest
Boni na Hanifa.
Boni walienda bila
Yeah.
bila kuambiwa.
kuambiwa.
Yeah.
Hao wako wameambiwa, walikuwa wanaogopa tu kushikwa.
Mm.
So walikuwa wanaenda waseme kama tuko na ngori mtu bambe saa hii.
Sahi.
Mm.
Hiyo time wako na media, unajua makarao hawezi wabamba saa hiyo, juu mko na macameras.
Yeah. Yeah.
So wanangojea, but hiyo umesema zaki inafanywa kama minister, wa politician wale wa juu juu.
Inafaa kila mtu. Because especially kama wewe si msee, sijui umefanya some robbery nini nini. Ile unafaa tu kwenda kurecord statement. Wakwambie tu uende wewe peke yako. Badala kuja kuvunjia mlango ama Mbele ya watoi wako, unajua una traumatize watoi for no reason.
Yeah.
Intimidation tu, maze. Ndio maana nimesema huu msee, you do not have cojones. Ungekuwa na cojones, hizi vitu zote ungekuwa unafanya hizi mazingaumbwe zote, si ndio? Hizi ni mazingaumbwe.
Eh, manzi anatishia watu.
Ungekuwa tu unasema, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini mnacheza mazingaumbwe hapa nje.
Especially watu wa online amewatishia sana.
Unatishia watu maisha, maze, na tuko na constitution.
Yeah, 'cause kile
Kuna wase inafaa, yani the next ile siku tutakuwa like na a proper government, hawa wase wote wanafaa kukuwa held accountable.
Yeah.
Zile vitu zote mmefanya.
Mi husema tukimaliza, if I was president, if I was the president being sworn in and the immediate guy ni William Samoei, yeah? Just know, nikiambiwa tu, nikipewa tu his sword, this sword, nikiweka constitution chini hivi, eh?
Ukiweka Biblia chini.
Because I think, and this goes for the guy mwenye because he won't rule forever. Even Ruto is a former president, you still disturb peace. Unacheki, because atakuwa ameweka wasee wengi sana. Utakuwa nini, kung'oa raya moja ilikuwa inaenda na bilioni kadhaa kwa every institution. Kumaliza kuwekwa tu preso hivi, hiyo raya inafaa kuwa ndani. Before umalize state dinner, uko like ako wapi?
Yeah, mtu yote alifanya kitu illegal.
Mnaanza kunegotiate, mnaanza kunegotiate akiwa ndani.
Even
Unamwambia ni aje?
Akiwa
Yani, unatakaje? Nataka kila mtu mwenye anatoka kwa hiyo position yako asitoke na tu.
and it, exactly.
Yeah.
And it shouldn't matter how old you are. Hata kama uko 99
Yeah.
Shouldn't.
years old, mi nitakufanyisha kazi. Unakumbuka ile unaambiwa mnafanyishwa kazi watuma, kazi ngumu.
Na kazi ngumu.
Yeah.
Unafungwa na kazi.
Unafanyishwa kazi ngumu.
Hamino bado ako kotini.
Sisi mi kile nafikiria,
Haminu na si Haminu wako 90.
nyi mnasema juu ya kazi, mi si kazi, mi ni property.
Ila cheza.
Mi nachukua property ya kila mtu.
Si hizo tayari zishachukuliwa.
So nachukua property yake, nachukua property ya Shalini, ya Nick, na anything ile like mpaka mtoi wa Nick ulajaizaliwa jo.
Na zile ziko majuu, you got.
Liko kwa nuts, nachukua property yake.
Zina
You guys wameziweka majuu, you guys.
Huko majuu utaenda kutoa.
Huh?
Yeah.
Huh?
Utaenda kutoa.
Hakuna kitu, hakuna
TZ inaitwa kutaifishwa. Unajua kutaifishwa? Vitu zinataifishwa.
Zinarudishwa mtaa.
Zinarudishwa gava.
Yeah,
Wacheza.
Hiyo inaitwa
itabidi.
Because
kutaifishwa. Anything you took that belonged to the government inarudishwa kwa government.
yeah.
Ndio iweze kuserve watu.
Because wasee wengi na Kenyans wanaweza kuwa so emotional na hizi statements, eh? Wanasema, oh, mnaonea watoto nini nini. If your father ama ile shamba umeachiwa kama
Si ilikuwa.
Nyawizi.
wagundue ati wizi, wagundue hakuna land rates mmekuwa mkilipa, guy mne you see hell. Wanakuanga ruthless anywhere.
Wapi huko?
Alafu hii raya.
Siuende useme ni aje ni land yetu hatujakuwa tukilipa land rates. Mnaambiwanga saa mnatakaje?
Wanakunyang'anya?
Yeah.
So unajua inafaa kufika level unakuwa so evil. Hii raya ile time ilikuwa na title ya procession way, inafaa kuwa imelipa land rates za procession way. Alafu pia hiyo time ile hatukutumia procession way juu ilikuwa land yake, pia nafaa kutulipa for damages.
You guy hata unampitisha hiyo. Yeah.
But hii story hatukuchange constitution. Sejo. Me like every time nafikiria juu ya watu like na jam.
Because some of these things is like treason.
Alafu sasa on top of that unataka kutupotezea freedom of expression. What does Gaitho do? Gaitho huwaga tu online talking shit.
Kaidho ni kutweet tu, eh. Kaidho ni kutweet tu.
Yeah, just talking shit. Wacha tuangalie jana nini aliandika. Apart from 10 police surrounding my house, 10 police surrounding my house, akairetweet mara tatu jo. The only thing alikuwa ameweka ni nini? Alikuwa ameweka story ya Polo Kimani. Because Polo Kimani kuna msena siu, Polo Kimani ndiye anasiu mse fulani. Because mse alimuita pedo, so alikuwa ameweka hiyo.
Yeah.
Alafu kuna place akaretweet, Raila is helping Ruto to become a brutal dictator and this seems to excite Luo so much, which is true. I'm a Luo and I know that that bullshit ni ukweli.
Very true.
Mi kuna raya aliniambia you hate Luo so much, alafu kaambia he's Luo. Kashindwa kuendelea. Alafu sasa ingine ikasema he is a woke Luo. Unajua hiyo.
He's a woke Luo.
Ati siku hizi kuna woklu.
Yeah. So ukiangalia hizi vitu zote ameandika hapa, I think the only controversial thing aliandika ni those who are asking where Sing'oei and any got money to move from Edenville nini nini, those Turkish extraditions will provide a clue.
I don't. Yeah.
That's the only thing ile amesema ile ni controversial. Otherwise everything else this guy has said, it's just within freedom of expression. There is nothing special hapa ile Gaitho amedo. And to arrest Gaitho, because kitu moja ile lazima tukue honest jo. Eh? Uhuru was not a good president. Yes?
Yeah.
Okay, wacha ni put differently. Uhuru was not a great president, but Uhuru was a good president. Unajua kwa nini?
At least corruption case za Uhuru watu walikuwa na maliza corruption case. Saizi corruption case zote zina collapse. Saizi ndio kuna real state capture. Unaangalia time jo mlikuwa mlima, oh, kuna state capture. Ah, saizi ndio kuna state capture. Everything works the way Ruto wants. Tuko tumekaa hapa tukingoja kuona ruling ya kama DCJ iko, tuko tunajua what does Ruto want. Ika happen. That's why nikisikia raya kama Rapture, ile time tunabonga juu ya 7 years, Rapture iko na judiciary, iko judiciary itafanya kile Ruto anataka.
Unajua kaimani si kabai guy.
Hiyo imani haitakupeleka pahali.
Kuna kaimani kadogo.
Wewe unasikia gati faith can move the mountain. The only faith ili move the mountain ni faith ya Rachel Ruto jo. So Gaitho, man, we don't know if you're free by the time wasee wanaona hii, but free Gaitho. And but kitu moja ile hii gava ijue, hatutarudi back to dictatorship. Hizo siku zishaenda.
Yeah.
Because wakishika hizi raya, unajua wanakujanga na ubaya. You guy ni kama nani, Maverick after kushikwa, you guy ilikuwa gloves off. Siku hizi zile vitu wanatu tuko like we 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 we.
Anatweet vitu zingine jo.
You know, nani si pia alishikwa tena before Gaitho?
Gaitho ashaishikwa na
Yeah.
Yeah, ashaishikwa
Gaitho ashaishikwa.
akapelekwa kotini.
tena. Did he keep quiet? Akina Boni walijipeleka, have they kept quiet? Like akina Anifas. So pia hii kitu wanaenda tu akijichomea like the same way.
Ah, unajua online, unajua shida ya Ruto ni ati online si Gaitho waga anabonga stori za gava kwa against. Ukimshika kuna mwingine anangoja kuingia hapo. So utakuwa unawashika hata hajaisha. Because saa hiyo vile Gaitho alibambwa, kulikuwa na wase wengi wanatusi gava, so utakuja wabambe tena higa. Unaona itakuwa ni ngumu sana.
Hawezi wabamba.
Because watu watajua Gaitho wamebambwa sababu ya kuongea hii. So wacha pia mi niongee ndio isikue hiyo information imededi hivyo watu hawajui.
Yeah.
So watu wanaendelea kubonga, wanaendelea kubonga, unajaribia because kuna hata kadem fulani ka TikTok, ulisikia you guy?
Na unajiharibia tu reputation yako bure.
Yeah.
Kadem fulani ka TikTok kalidisappear hivyo, kalikuwa vocal time ya reject finance bill, kalipatikana kamededi. TikTok pia nimeangalia kuna wasee wana disappear, raya zina disappear, wasee influential kama uko na following, walikuwa na bonga bonga, unakujiwa tu.
Yeah, so okay, wacha tucheki kile place gava itatufikisha. And pia kile kitu moja ile lazima anaitwa nani jo, Raila ajue ni noma inaenda naye jo, because yeye ndiye anapatia huyu msee hizi guts. Kuna vitu huyu msee alikuwa anaogopa. Inasemekanaga jo on June 25th huyu msee alikuwa na tetany jo. Yeah,
Alikuwa amekaingizia
Yeah,
alikuwa ameingizia hii
kabisa.
aliingizia.
confidence imerudi after. Alafu sijui ka mmenotice kitu ingine like hizi you kama na deny like kasa hizi aulizwe juu abductions. Utachikira iko there are no abductions in this country. Sasa hiyo sasa hizi I think hata tunafaa kuwa tunaangalia jo, mko pale State House unashinda yule ni mtu amepitishwa kama amefungwa na kamba pale kwa like mi saizi hata nani Gachagua anafaa tu kutokea na toe tu stories za jaba, tuta believe because right now we'll believe anything.
Tuta believe. Kila kitu.
Yeah. Wacha tutoke hapo kwa politics kidogo, wacha tuende kwa kuna hii nini sijui kama mshaionaga ni iMessage, eh? So kuna mtu ashaiandika I'm here for you. I'm thinking this happened in the States, eh? So kwa States ndio raya mob waga ni raya za kutumia iPhone. So hii I'm here for you vile ilienda, huyu mtu mwingine akareply akasema thanks, I'm going through a tough time so it means a lot and sorry I lost all my contacts, who's this? So ama hii kitu ili happen Kenya. Ko, I'm here for you, then thanks, I'm going through a lot. Kumbe ilikuwa jo ni Rigathi Gachagua. Then Raia jo ikaambia Rigathi Gachagua jo, this is your Uber driver, I'm here to pick you up jo. So ikafanya nikafikiria jo juu ya life.
Yeah, been waiting. Yeah.
Unajua life inaweza kutandika mpaka you just want a shoulder to cry on. Unataka tu.
You guy hujai ngoja an M-Pesa message, you guy. Alafu nakaa like 2 hours. Unaona? Aya, one unread message M-Pesa. Successful recharge balance. Ushaipa airtime na nini na M-Pesa, eh?
Na M-Pesa.
Alafu unajua mtu haifunguangi.
Ikachukua time.
Ah no, unaipata but you don't need to.
Yeah.
Ati sijui amekata 20 bob ya 1 hour.
Yeah.
You don't read it. Sasa unaiangalia 5 hours later. Ah, fuck it.
Finally.
Ah, unapata like transactions sijui what what.
Success.
Ati sijui umetumia Safaricom bao. Ah, I know.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Yeah.
Eh.
So hii mnaichukuaje jo? I'm here for you jo. Have you ever needed someone to be there for you?
You guy, inafanyikaga all the time. All the time. Kuna raya fulani ilinifungulia roho kwa ma3, you guy. Think alikuwa na depression jo. Siamini ndugu. Ndugu unaelekea wapi you guy tu? Ilikuwa ile time ya protest. Ile time tulikuwa tunaingia ingia tao. Alikuwa na mimi unajua nilikuwa nafikiria ako na shida na gava.
Yeah.
Kumbe yake ilikuwa personal. Yake ilikuwa personal. Alikuwa na go through I think msiba ocha. So alinipigia tu story, akanipigia story, akanipigia story, akanipigia story you guy mpaka vile nilishuka dinga. Nikamsare hapo nikamwambia
Alikuwa anakupatia story gani kwani?
Si mambo tu ya nyumbani. Anasema unajua familia, haki ya Mungu, afadhali ukuwe orphan bila familia, ukiwa na familia. Anamfungulia tu roho na hatujuani you guy. Ndio tunaweza kuwa tumekaa kwa kiti and then unianzie tu story. Akanipigia story mpaka tukafika Ongwaro. Akaniambia familia vile inambetray, kuna raha yako au imededi. Alikuwa anabonga tu everything.
No, but at least having that conversation hii time ingine itakuwa easier.
Yeah.
Saizi unajua utamwambia unajua hivyo ni pia vile Ruto alifanyia Gachagua.
Wewe hujaipata na iko na stress you guy?
Saliti. Saliti lazima.
Mimi nishapata time
Saliti.
Hujaipata na ikakutolea stress mbaya?
ya COVID. Time ya COVID. It was so sad. Nira ilikuwa ya nduthi. Sijui alibuy chakula kwa nini? Mama Pima whatever. Mama wa kibanda, si mama Pima. So akaeka kwa kajuala. Kale kaplajo. So mimi natoka shop. I had just finished everything I had. As in sikuwa na change. Nilikuwa nimebuy vitu exact. Check. So naenda naingia kijani hapo kwa gate. So napata na raya kwa fence. Ananiuliza, buda, simu yako nini iko na charge inaweza mulika? First of all nilikuwa nafikiria kafi imeenda kuisha. So pia sisi wote kila mtu ako in a rush. Na kuna time watu walikuwa wanakimbia kijani. Nikamwambia buda unatakaje? I thought ni para. Anipeleke kwa nini kwa majani alafu anitende either aniibie simu or whatever. Ananiambia niaje nilikuwa na drive nini? Nilikuwa na drive home. But hii nini juala imetoka kwa mkono. So ikaanguka huko kwa majani. Of course, nikaona yenyewe wacha nimsaidie tu. Tukamulika, tukaona ile place vile kalidunda, of course kalibust open. Najua raia ilianza kuzidishi zikiwa chini.
Okay, we're not supposed to laugh, but
It was, yeah, I know.
Yeah. You get any tag road.
You can. Kaniambia usijaribu kuzima.
Yeah. Amalize kwanza.
Kuna mspoti ya waru kwa mdomo.
Oh, ilikuwa zimeiva. Alikuwa njiva kwani?
Cabbage. Si alikuwa amebuy food ya kwa kibanda.
Oh.
So mimi I've been there for someone, but not in a, I wish I could have been.
Yeah.
Akaniambia buda hata una kachwa. Nikamwambia si hicho. Lakini ndio ile nyama naona.
Yeah, that's cool.
It was
Yeah, that's cool.
Niko sure msee alifikiria na kama ni wewe maybe hiyo kitu ilishaikuwa hapa. I didn't have. Sikuwa na uwezo.
Hey. Yeah.
Sikuwa na uwezo but enyewe niliweza kumuliki.
Sisi nyama kwani.
Nakumbuka.
Take hapo unajua mtala gani? Proteins are important. You need proteins for muscle.
Alispot ka debris you guy.
Yeah.
Kale kajuala. Alikashika alafu akala.
Igere toka tagro. Nishasemaga like life.
Yeah, I wish I was there.
Life inaweza kunyorosha.
Life inaweza kunyorosha. Like one of my favorite rhymes waga ile life can get all up in your ass, you better
Yeah, juu. Apige yeah.
Yeah, work it out.
work it out. So
Dead Prez, huh?
De La Soul.
azi ilikuwa De La Soul.
Dela, oh, De La Soul.
So kuzumiko nafikiri life inaweza kutandika yani mpaka tuseme uko in a foreign country. 'Cause kuna time nilichikicha mwada alikuwa na do a piece about Kenyans in the diaspora. Wale life imewatandika wameenda wakiwa homeless, unajua. And of course saa tupongi juu yao, tunaponga tu juu ya like a fictional situation, sitaki kujamisha msee yote, but nilikuwa nasema jo life inaweza kutandika mpaka upate umekaa chini na kamlami ku like in my homeland Kenya we call it thug work. What I'm going Through. We have a word for it. That's in the Luo native.
Eh.
Ajile like life inakutandika.
Eh.
Kwa sababu ndio kwa sababu ati
Eh. Eh.
Mm.
unamkaga unapata life imekuseti kidole kwa rasa.
You guy jo, life jo imekuweka kidole cha gumba you guy.
Mm.
Unajaribu kuchange position jo, life iko na wewe. You guy, life imekupitia.
Mm.
Aje nakumbuka kuna time you guy, ile time nilikuwa napiga piga tu comedy KBC.
Mm.
You guy, kuna time nimepita nikijua nilikuwa naenda saa ingine kamenichandika mpaka naenda kaguu. Guy jo. Nimepitia nilisimama kwa Cafe Luthuli, you guy, Luthuli Avenue.
Yeah.
Hiyo time Luthuli ilikuwa inauza njiva, sasa inauza tu manini. You guy, naangalia tu hizo kuku vile. You guy, hiyo moment nilikuwa nasema tu yani nikapata kuku sahi.
Shida zako.
Life yangu imeche. You guy, nimesimama hapo kaona tu uochi akakuja akaniambia kijana, toka hapa.
Mm.
Nikamwambia sasa
Ama ni za utolagani? Patia chumvi niende nikilamba. Ikiwa na tukilamba chumvi je.
Alafu hizo raya za Luthuli, sijui kama ni mimi peke yangu, but kuku ndio zilikuwa zinawekwa kwa kioo you guy.
Yeah.
Kuku zilikuwa zinawekwa kwa kioo, so ukipita you guy.
Mm. So that's why zinaitwa kukupono, you because they fuck with your mind.
Yeah. Unaona tu kakipiga tu
Jo.
Si nishapiga hiyo story ya ule mse ule,
masamaa pale.
Eh.
rest in peace, DJ fulani wa reggae.
Mm. Mm.
Kwa sijui anaitwa nani, but Lefty, one of those guys.
Mm.
Mse mwingine alikuwa mbigi.
Ah. Mm.
Mse alikuwa anapenda hizo kuku mbaya.
Mm.
So alikuwa anaenda na bai mzima.
Mm.
Basa vile zina rotate, ana choose ile moja ile anaona sasa ndio kubwa
Mm. Mm.
Mm.
kushinda zote.
Mhm.
Eh.
But hiyo kitu si bado ina rotate.
Eh.
Sasa naambia huyo mse hiyo, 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 hiyo.
Eh. Eh.
Anaifuata.
Yeah.
Anaifuata.
Naona.
Hata what a
Ay, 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 hiyo time jo, you guy, nilikuwa kanenge jo.
hey, Luthuli.
Mm.
Unajua nilikuwa na cheki, alafu the more naicheki the more naion you guy. The more naicheki the more you guy jo.
Mm. Mm.
Hey, wochi akaona mtu anapanua mdomo sana kando ya hey, jo.
Unashtua wateja. Mm.
Wateja jo juu hiyo time jo hapo Luthuli ilikuwanga kama uko ubao. Juu hizo njiva zilikuwa zinanuka mpaka hapo Tom Mboya. Zilikuwa
Hey, hiyo place ilikuwa
Mm.
zinanuka jo.
noma.
Like Sanford has never been Sanford again.
Mm. Mm.
Yeah, it's never
Mm.
Ever since Sanford ichomeke,
been the same.
Mm.
afu apart from Sanford jo kulikuwa na Millennium.
Millennium.
Mm.
Sa Millennium iko inajulikana for kuku.
Yeah.
Kuku.
Mm.
Sanford ni njiva.
Njiva.
Mm.
So kuna time ungeenda ubai kuku ya Millennium, afu unapitia Sanford unachukua kuku ya nini?
Njiva.
Njiva.
Njiva ya.
Unaenda kijani kutu
Mm.
Umetoka, si hiyo ilikuwa ni time tumetoka job.
Mm.
Tumetoka ku DJ, wase wengine wako mahangover nini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lazima tupitiange hapo hivyo.
Lazima mpitiage hapo Millennium.
Lazima, lazima. Mazao unajipata unakula kuku 6 asubuhi.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Mm.
Kale kachumvi hapo.
Kwa zina slap eh.
Eh. Eh, zilikuwa zina slap jo hiyo time.
Mbaya.
Hiyo time you guy. Nilikuwa nikipata dojo. Kitu ya kwanza ilikuwa gani kuku jo. Mpaka watu walikuwa wanashinda, huyu kijana hajawahi kula kuku ama nini? Nilikuwa
Kuna vitu mob
Yeah.
Mm.
tumeanza kudisrespect with time.
Eh.
Kuku, chapati.
Mm.
Chapati,
Mm.
Kusichapo ilikuwa inapikwa ikitengenezwa kwa hao jo.
sausage.
Mm.
Mm.
Hiyo siku hata hutaki neighbor jo.
Mm.
Yeah.
Eh.
Neighbor akinok kuku sasa hawa
Mm. Mm.
Unataka nini?
siku zote.
Mm.
Kwa ulikuwa unajua zako zinafaa kuwa hapo mbili ama,
Hawana kwao. Eh.
Eh.
but kukiwa na mtu hakuwa accounted for
Eh. Eh. Eh.
Yeah, inakatia sana.
Eh.
inabidi ikatwe nusu.
Eh, lakini madha alikuwa anang'oa mzee. Eh, madha alikuwa anang'oa mbaya.
Mm.
Mm. Alikuwa anang'oa design nyingine si ya kawaida iga.
Mm.
Ile watoto wacheze huko mbali. Unajua kwa slums hiyo aroma inavuta the way.
Inaleta.
Eh, watu wanaanza kucheza hapo hivyo nje, kuna kuwa na ka group kabigi.
Yeah.
Alikuwa na watoto, alikuwa watoto wateke, anasema watoto mcheze huko hivyo.
Na huwezi blame jo, unajua.
Mm.
Unajua mimi niko hapo tunapika chapo you guy. Sichezi mbali.
Uko within.
Eh, you guy.
Uko within.
Eh, nilikuwa na ringi yetu za raya zingine. Nyinyi mnapika nini? Ah, sisi tunapika chapo na ndengu.
Yeah.
You guy narudi kwa mlango.
But hiyo time anapika a lot.
What?
Mm.
A lot of problems.
Raya zina. Eh.
Mm.
So, nini, tukigo back to his story. So if this was you, umeandika I'm here for you. Mtu amekuandikia I'm here for you, your Uber driver.
Mhm.
Alafu mwandike thanks, I'm going through a lot, I'm going through a tough time, so it means a lot, and sorry I lost all my contacts, who's this? Fukuandikia mimi ni mtu wa Uber nimekuja kukuchukua.
Mm.
Bado unatokea cause mimi na cancel your trip.
Mm.
Yeah, yeah.
You gonna cancel your
Mbona ukansu utokee tu
I'm gonna cancel.
You guys unajua unaweza kuwa na hiyo, alafu maybe upate ni raha ya moto.
akupeleke. Mm. Eh.
Kwa sasa unafikiria uko na shida. Ai.
Ikupatie lecture. Shida maruchia. Ungekuwa na shida ungekuwa unachukua Uber. Imejenga. Sisi ni tuko na shida bwana.
Kwanza
Make sure umeongeza tip.
Tena kunanga kitu mbaya kama kuambia mwanaume your problem. Anakuambia buda ni kubaya kila mahali.
Mm.
Ni kubaya kila mahali, yeah.
Wasikizagi. Mm.
So mi na request nayo vile umesema, mi na request tu ingine.
Mm.
Yeah, ama naambia pia kaa hapo, it was also meant for you. Kama kuna vile unaweza.
Mm.
Ama kasi unambadilishia.
Mm.
Ni Uber gani huko kwa iMessage?
Mm.
iMessage supposed to be personal. I lost all my contacts.
Mm.
Who's this, Joe? Huyu msee mpaka anaweza taka kujua Joe what he was. I'm going through a tough time. I hope ni dem. Because as a dude, you guys, society ya kupatia space ya going through a tough time, Joe. As a dude, life inakutandika ngumi, unaamka uko, niko wapi?
Mm.
You dust yourself.
Mm.
Yeah.
And then unabaki umeendelea nayo jo. So hiyo ilikuwa nini funny sana. Alafu still tukistick na US, kulikuwa na hii story, 1 dead, 10 hospitalized from an E. coli outbreak linked to McDonald's quarter pounder.
Ooh.
Sijui the quarter pounder ni gani, but nachikini kama ni fries, burger na soda. Yes, so kuna that kinini. So 1 dead, 10 hospitalized.
In France they call it what? Royal with cheese.
Mm.
Oh, is that no, ni
Yeah, okay.
Mm.
Royal.
Royal with cheese.
Mm.
Yeah.
Oyo kuku na mm.
You ever had a quarter pounder in Paris?
Mm.
Hey.
It's called Royal with cheese.
Mm. Mm.
Oh, yeah.
So
Me
Pulp Fiction.
Eh, eh.
I think kuna disease zingine zina affect wasee wenye maybe they are not exposed to.
Mm.
Because nafikiria if tuseme like if you came and served the same thing, I don't know.
To mse wa Third
Zizi iko la pare.
Iko laini
Ukumbuke majuzi tulikuwa na nani hapa?
Iko laini.
Tulikuwa na Dr.
Dr. Rain.
Mm.
Rain kwa sema iko hata hapa Kenya
alisema
Mm.
imeanza kurudi.
Mm.
Kuzina kama tu na hiyo hatu boil chakula enough, hatuoshe mikono, kuna hizo vitu hatufanyagi. Iko line is serious. Haitaki kujua thagro. Bacteria.
Mm.
Iko na thakro, kuna E.
Bacteria
coli.
Mm.
itakudinya jo.
Mm.
Yeah, bacteria itakudinya mbaya jo.
But
Inaenda ukikula nyama haijaiva poa, si ndio?
McDonald's.
So uzuri wa McDonald's, hii inaweza end up ni lawsuit.
Hiyo ni McDonald's.
Hii sasa ita end up ni lawsuit moja
Mm.
Yeah.
Ah,
tamu.
Na Trump alikuwa na serve nini?
US unajengwa?
Alikuwa huko jo. Ama Trump jo ndiye aliserve raya jo na
Trump alikuwa
Mm.
iko la.
McDonald's.
Mm.
Yeah, weekend.
Inaweza kuwa yeye ndio alinini.
Mm. Mm. Ah, sidhani kama ni yeye.
Wanaweza link na yeye.
Ah, sidhani kama ni yeye.
Dude, you don't wash your hands?
Mm.
What's up? Kwa hapo unapigia watu kelele make
You guy,
Oh. Mm,
America great
Joe.
mm, mm, mm.
again na wash mkono.
I hope.
Uliona vile alikuwa anaserve hizo rice? Hivyo nini hizo fries?
Mm.
Hivyo ndio zinafaa kuserviwa kweli?
Yeah, wanasemaje?
Aje?
So basically inakaa hiyo spoon unachota hivi, then unafaa kwa iko kiburungo kinakaa kaa kofia. But sasa yeye alikuwa anaiweka from the other side.
Oh.
So ile kuonyesha tu yani ajui ni kaa ile time mliuza Uhuru kaa ashawahi buy bread, bei ya bread.
Mm. Mm.
So inakaa ni babi fulani hajawahi fanya hiyo job ya kuserve nini kabisa.
Ah.
Shit. I hope hakukuwa na msee mwenye ameingia US for the first time alafu akaribishwa na E.
'Cause hii lazima jo.
coli jo.
Yeah.
Cause unajua mimi nikienda, mimi tuseme nimeingia States, eh?
Umesema watalipa, si ndio? Mm. Mm. Mm.
Of course kwa McDonald's. Maybe wale wasi wanakutembeza watakuonyesha
Yeah, lazima upitie hizo.
Mm.
ushaienda hapa? Yeah, unawaambia hapana.
Hey, first time.
Ni kama msee mwenye amekaa Kenya, hajaingia Kenya for long. Ikifika hapa ni nyama choma, mutura. Kama nani vile alikuwa ametusumbua na mutura, nani Natal. Kwa mimi nataka tu mutura kando ya barabara.
Yeah.
So yeah. Hey, so nini? I hope hakukuwa na msee mwenye amemget for the first time.
So far ni watu wengi 'cause inasemekana a total of 49 cases have been reported so far. Most of the illnesses occurred in Colorado and Nebraska.
Hey, Colorado.
Natal, we hope you're safe, Joe.
Mm.
We hope you're safe, Joe.
Mm. Colorado.
With 26
Mm.
Ila Colorado.
sickened in the former, so 26 walikuwa Colorado, alafu 9 stricken in the latter, CDC wali state. Of the 26 who fell ill in Colorado, an older adult died, and the CDC said. Alafu health officials in Utah na Wyoming wana report 4 illnesses. So hii kitu ni serious, jo. Ni time tu ya kulenga nini? McDonald's. 'Cause kitu fani sasa, jo, McDonald's on my last Friday before ni travel nirudi Kenya, nilikuwa kwa keja ya Brayo, Mr. Brayo sante jo, anajenga the Mr. Year, the Mr.
Mm.
Year. So nilikuwa kwake, alafu ikabidi ni order dishi.
Mhm.
So niliodaga hii McDonald's.
Mm.
I don't know nilioda what, But I remember niliodaga McDonald's ikaletwa jo, nikishika jo ka E. coli jo, fu nitoke na ugonjwa US.
Mm.
Unajua kuna ugonjwa ya kuhara jo kutoka nayo US.
Ah, si unalipwa, you guy. Si umesema unalipwa?
Nikiwa Kenya silipwi jo.
Mm?
Mm.
Oh.
Sitakuwa pahali kwa hospitali niko nilikula E. coli nikiwa Amerika. Nikiwa Amerika hakuna mtu anataka kujua.
Mm.
Ah, you guy.
Sasa ulipitia kakibanda, watu watablame kakibanda jo.
Ah, ah. Oh, lakini mtu kama mimi nikitoka Kenya niende ni claim wanaweza nipay, si ndio?
Ka ulikuwa huko na ka unaweza proof.
Oh.
Mm.
Nasema tu yani kama niko US ka tagro kamenishika vile nafaa. And then sasa nisikie kuna hiyo kesi niseme, hey, you can look at me and see.
Mm.
E. coli, E.
Iko like you guy.
coli. Lazima kuwe na hiyo history at least ulitreatiwa, ulibuy na vitu kama hizo.
Oh, lazima kuwe na ka history.
Ama wewe unataka kungojea ukisikia kuna cases kwa McDonald's alafu uende sasa ndio ubuy.
Eh. Eh, mi nataka kusikia tu cases niende nibuy.
Ndio ikushike.
Uhope. So utapata by time unabuy wana follow kila procedure jo. Kuna paka
Eh,
Mm.
kaskana ka E. coli kanapitishwa hapo.
eh,
Yeah.
Mm.
eh.
Wanotice iko fresh kabisa.
Ah, lakini at least US ni wapoa wanalipa. Kenya you guy kula kitu ikuharibikie.
Yeah.
Hiyo inakuwaga ni wewe na Mungu.
Mm.
But Kenya pia unajua inakuwaga country interesting. Mi kuna nini niliacha kudishi jo. Ikikam to kuorder chicken, siku hizi naorder tu chicken ya Galitos jo.
Mm.
Galitos I feel ni kama they respect you.
Lemon pepper.
Nini waliacha kutuheshimu jo.
KFC.
Na KFC, si ndio?
Mm.
KFC jo unapataga jo umebai kuku naifinya hivyo unajua mafuta tu ya black. So inamaanisha ililala jana alafu akaifry tena.
Wakaifry tena.
Kwa sababu kitu ina happenigi ni KFC ni franchise, eh? So it's not owned by a specific person. So every KFC is owned by msee tofauti.
Yeah.
Huyo mtu tu ye ulipaga na KFC for hizo rights za kutumia hiyo jina.
Mm.
So utapata like wale wako hii area yetu tutataja jo, but hizo raya jo nakuaga. So mimi niliacha KFC jo.
Mm.
Hapo jo kama kuna place niko nafikiri ningepata nini E. coli. Okay, of course number one place ingekuwa Weston, but apart from hiyo jo,
Mm. Mm.
the next place ikuwa KFC jo.
Yeah.
Hey, Weston wasa walitoka pale kipindupindu.
Minisha.
Hey,
Mm.
Wase waligonjeka.
wasa walitoka hapo jo. Yeah, jo. Weston ingekuwa hoteli ya kawaida ingetingwa jo. Wewe unajua unaendaje hoteli unatoka na kipindupindu jo?
Oh. Eh, alafu si nika 5 star.
Yeah,
Ah, yeah,
I think ni three.
azia ilikuwa 5 star kwenda huko. 5 star gani na watoto wanapiga nduru huko, turudishie stadium yetu.
Three ama four.
Acha zako. Yeah, are you serious?
You guys see 5 star?
Yeah.
Unajua
Are you serious?
Zi.
anachukulia Weston ni 5 star.
Eh.
Eh?
Azi.
I think Kenya kuna five star kiasi sana.
So kuna kabeste
Ni kidogo sana.
Kidogo sana.
kangu kalikuwa kana do job huko hivyo. Masus.
Yeah, Weston.
Eh.
Mm.
Oh.
Alafu vile ni Western si ni hiyo moja inakuwa
Yeah.
Lang'ata.
Ile kwa stadi ya watoi.
Lang'ata, yeah.
Eh.
Hiyo.
So vile huyo mtu yeye alitake over hiyo biz, futa kila mtu kwa watu wake. So hata huyu alipoteza job for like 3 years, mazee alikuwa thug hapa Nairobi.
Oh.
So finally ameget kawera mahali. But yeah, walifukuzwa wote.
Ile hoteli vile ili survive.
Mm.
So
Ni Canon alikam kama ameleta watu wake.
Oh. Alafu imagine uende hapo,
Yeah.
Ah, yeah.
alafu uone like Weston now serving the McDonald's quarter pounder.
Royal with cheese.
Oye, hapo ndio mnataka kuniua, eh?
Yeah.
Mmeamua mkunipata kwa protest, mtanipata na chakula.
Eh.
Yeah,
Ah, yeah.
Yeah.
so McDonald's inasema ina remove the quarter pounder from its restaurants in the impacted areas, including South Colorado. So Natal, stay safe.
Mm.
Kansas, Mobec, stay safe. Utah tunajua mtu kweli? Z Wyoming pia hatujui mtu, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
Idaho, Iowa, Missouri, Montana, Nebraska, Nevada, New Mexico na Oklahoma. So hizo zote zinaenda kutolewa jo.
Yeah.
Alafu jo umepatiwa jo the different sizes za kujua quarter pounder inaenda na wewe pound for pound jo.
Mm.
Sikia ya kwanza ni diarrhea and high fever you guys.
Shit. Mm.
So unaenda kwa choo una diarrhea na una tetanus you guys.
Mm.
Ay.
Alafu unajua nimenotice kuhara na kijaka na diarrhea ni the same.
Ah,
DO, DI sasa ni EO. Hii
eh,
Yeah.
mnaendelea na yeye.
mm.
So una DO na una tetanus you guys. So high fever inaweza fika 32, 102 degrees Fahrenheit. 102 Fahrenheit ni ngapi?
Hizo calculations hata nimesahau.
32, 70, 5 over 9 times 70. 5 over 9 times 70 ni nini cha? Hapo nimepoteza 72 ni around close to 40 jo.
Mm.
Okay, ni just above temperature yako. Itakuwa kitu kama 39 hapo.
Mm.
Alafu so much vomiting you cannot keep liquids down.
That's 38.
Yeah, okay, ni 38, eh? So much, umesikia hiyo?
38 ni serious.
So much vomiting you cannot keep liquids down.
Mm.
Alafu the next ni signs of dehydration such as reduced urination, dry mouth and throat, feeling dizzy when standing up. Shares of McDonald's fell sharply in the after hours. Zile go down by 7%.
Mm.
Kenya ndio jo, shares of Weston went up. You guy.
Mm. Oh, Western iko kwa hiyo NSC.
You guys ilienda jo kwa NSC. Si ni NSC ya corruption index.
Oh. Kwa hivyo mnaweza buy shares.
So ya corruption index. Watu hiyo walikuwa, "Oh, turudishie stadium."
Eh.
Yeah. So ka uko majuu na unatusikiza, 'cause raya za majuu zinakuwaga jo, au enjoy sana kusikiza Iko Nini wakiwa on that long commute. Tafadhali stay away from the quarter pounder, otherwise you'll find yourself releasing a quarter pound of shit and you're not even done yet.
Quarter pounder, eh?
Yeah, each and every time. Yeah.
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 Hiyo Royal with cheese inakuanga Pulp Fiction.
Mm.
Pulp Fiction.
Mm.
Yeah.
Ah.
I the Royal with cheese. Because where have I had it?
Mm.
Yeah.
Yeah. Siri nakuwaga like, tell your bitch to come na bitch come na.
Okay.
Mm. Ay, ay, ay.
Yeah, hiyo movie ilikuwa kali.
Yeah. Eh, eh.
Ah. So story ingine, so kuna vile KCSE inaendelea. So best wishes to the 965,000 candidates sitting the KCSE examinations beginning today. May their 4-year efforts and preparedness be rewarded with success. Hiyo ilikuwa ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, the keyword ni 4 years. If 4 years is enough for secondary, 4 years is enough for your presidency. Tuache hii ujinga jo. Okay, so now kuna kuwaga na hii kitu inaitwa community notes jo. Community notes ikabaki imecorrect raya, ikaambia most of the 965 amazi ni readers and added context they thought people might want to know. Sijua readers, so ni raya za KOX. So most of the 965,000 candidates sitting for KCSE are unlikely to access university education due to the new university model being pushed down the throats of Kenyans by dictator William Ruto. It is satirical of Ruto to wish them success. So mnachukuaje?
Yeah.
Community notes should be banned in Kenya ama? 'Cause unakumbuka Gloria Orwoba alisema tunafaa kuban X.
Mm.
Really?
Yeah.
Yeah, alisema
Sema X na kuna vile inachomea nchi. Mm.
So mnachekiaje jo
So
Mm.
community notes?
inachomea nchi kwa vile tuna expose vitu wanafanya, ama kwa sababu wanataka mzifanya tu in the dark na isijulikane?
Mm. Mm. Hiyo ndio form.
No, na like ni hizo ma activism whatever.
Mm. Mm.
But yeah, inasaidia those nini, cause it's inapatiana the fact of the matter. Cause hata nikiona siku hizi, hata nikiona raya zikigraduate, vile mlikuwa mnaitwa ameona M sijui what sijui what sijui, ni kama ni jobless corner, you guys.
Mm. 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 Mm.
Graduating to a very big jobless corner. So pia ni insensitive unless na ina highlight the nini, vile kunaendelea. So if they are actually studying, yes, we wish them well. Nacheki. But it's also sad kujua hizi raya hata ziende zichop hard sijui nini whatever.
Na kutakuwa na wera.
Mm.
Kuna kazi ya kutafuta kazi.
Yeah, kuna kazi ya kutafuta kazi.
Mm.
Yeah, so zinasaidia you guys.
Na hizo raya zinasema vitu zibaniwe, wacha tu tuwaambie tu ukweli.
Mm.
Technology ina evolve.
Mm.
Mtaban moja, ingine ita sprout, ingine ita sprout.
Hata mkiban X, yeah, eh. Eh.
We are going to expose you. Mupende, musipende.
Mm.
Kuwe na Twitter, kusikuwe na Twitter, we are exposing your bullshit.
Mm.
Yeah.
Hata kama itabidi ma leaflets.
Mm.
We'll just learn from the North Koreans.
Eh. Kitambo kama vile tulikuwa
Kama leaflets tunaziweka kwa nini, zile karatasi za takataka kama balloon, tunaziwachilia watu wanazisoma.
natupa. Eh. Alafu X ya kitambo unajua ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni sijui kama unaweza kumbuka hizo publications, you guy. Kwa ukiingia kwa ma 3 unapatiwa zizizi, kulikuwa na raya zilikuwa zina serve hizo publications zile be what is a dangerous Kenya.
Extra, extra. Oh. Zile
Kwanza unapatiwa kwanza kapepa usome. Kapepa kadogo.
Oh, zile Tribune.
Yeah, back in the days.
Tribune ilikuwa inaitwa Tribune
You get Ashu.
eh.
Nikiangalia Biwott has dangerous plans for Kenya.
Gosh.
Nampatia 10 bob haraka na kasoma.
No, famous
Yeah, nakumbuka hizo siku.
There's
So kama
politician caught sijui
always going to be a way.
tulikuwa tunapata info hiyo time, you guy.
nani, yeah.
Yeah.
Sasa hii ndio unaweza
Info itapatikana either way. Either way.
Si ni kale ka gazeti kanakuwaga ka fake news.
Kalikuwa na pages 4 peke yake.
Kuna ingine pia Kuna kuwaga na ingine ya fake news inaitangwa Citizen Weekly. Mnaijuaga jo?
Yeah.
Yeah.
Ni ya fake news.
Inakuwaga fake news jo. Alafu najua juu inajua jina Citizen ni jina respected. So wase wengi wakiona wana associate na Royal Media.
Mm.
Ilikuwaga ya Royal Media jo.
Oh.
Mm.
Yeah. Hata saizi ilikuwa na headline Gachagua faces treason charges.
Mm.
Yes, eyes on Kalonzo as Azimio on deathbed. Unacheki.
Mm.
Alafu Whitman mekajua picha ya nani Meg Whitman, alafu imeandikwa fake US diplomat.
Meg.
Inakuwaga ingine jo hivyo jo. Yeah.
Mm.
So hata kuna headline ya more ghosts haunt tycoon.
Ay, ay, ay.
Unajua gazeti imeandika ghosts zina haunt tycoon, you get. Na ni real ghost, si ati the ghost of nini.
Mm. Yeah.
Yeah, jo inakuwaga ni gazeti moja ya ajabu kabisa.
Mazi. Mm.
Like my headlines zake, kulikuwa na moja na Ruto in major cash crisis. Yeah, inakuwaga, yeah.
Yeah.
Msee anaweza kuwa na cash crisis kweli.
Sina kwambia jo hii gazeti.
Yeah, like too much. Maybe kwe.
Akafika hapo jo, tunaweza ambiwa jo tunataksiwa maji jo. Akafika hapo hivyo.
Mm.
Kukiwa na crisis.
Unaweza sikia tu tap water.
Mm.
Do you use tap water?
'Cause hata nini, tukigo back to 2022, kuna time yote Uhuru alithreaten ku arrest Ruto. Don't remember that.
Zi, zi, zi.
Zi.
Yes, hiyo ni
Wenyewe hajaitwa hizo.
Mm.
Msee alikuwa, huyu msee wali run for like a long period mahali wako wanasikizana.
Citizen Weekly jo.
Kutoka 2018 in fact.
But hata kumention hiyo story ya kumimpeach, yani na huyu ndio msee mlikuwa mnamuita mlevi.
In fact unajua nilicheki ma lawyers you guy wanasema nini hii story ya unajua Ruto hiyo time Uhuru alimwalau kucampaign na do ya gava akiwa deputy. So ni kama alikuwa anaona hii raia itafanya hivyo. So ndio so asikuwe na nini ya gava, gari ya gava hakuna, so atumie do yake.
The same. Oh.
Because unajua Uhunye alimwacha tu. Mwambie ukitaka kutangatanga shauri ya.
Oh, so maliko yeye ndio kamua kunini?
Akaamua hii raia sasa ina silicheketa nini hosi alitoka na ndai moja ika.
Kunyang'anya.
Kiraya tu.
'Cause nilikuwa nasikia vile alitokea pale. But one of the funniest things alisema, na bado nitashinda nikimtetea, ni hiyo. You have given me so much pain in the last 1 year. Leave me alone. Aliongeza mpaka ka leave me alone.
Mm.
Serious?
Oh, yeah, hiyo naja ni kwa biatch jo. Hiyo ni kwa ile time ume break your heart na dem, alafu dem amekupigia hi, how you doing?
Mm.
Go leave me alone. Yeah, alilia ka biatch mbaya jo.
Alilia lakini you guy nilimhurumia lakini hii raia inajua.
Ile raha ilimpitisha jo. For the last 1 year, inamaanisha hii time yote amekuwa kismile tu. Imekuwa ni fake smile.
Imekuwa ni fake smile. I think hata zile zenye alikuwa anasema ati nimeweka mitego. Haikuwa mtego ya Rao. Ilikuwa mtego ya hii raya jo.
Mm.
Ilikuwa hii raya jo, hii raya imemtesa.
Yeah.
Na hiyo time Rao alichukuliwanga nini yake security. Ilikuwa ni nani alichukuliwa security? I think ilikuwa Rao. Aliongea mbaya.
Ilikuwa
Yeah, na ni Gachagua, eh?
Nyie ndio mnaleta nini maandamano na mnataka makarao watoke wapi? Si wale wameasainiwa kwenyu ndio tuchukue waende kuprotect
Mm. Oh yeah. Cause
Yeah.
civilian.
Oh, ile time ya protest ya.
hata ya Uhuru ilikuwa nini reduced at some point, si ndio? Kuna time walikuwa wanasema like ah, okay.
Mpaka madha yake sijui.
Ya Uhunye ilikuwa tu ile time yenye Ruto aliingia. I think ilikuwa hiyo time.
Zizi majuzi.
Majuzi juzi.
Oh.
Eh, majuzi.
Oh, juu nakumbuka aka beef kao vile tu aliingia tu hivi.
Mm.
Walishikisha jo juu hiyo ndio time walikuwa wanasema huyo tu bado you guy. Ni Cherargei. Walikuwa wanasema pension ya Uhunye.
Yeah.
Ikatwe.
Yeah.
Yeah.
Walikuwa wataki jua kule pension. Jo walikuwa na
Mm.
Yeah, wanakuwaga na za ovyo kabisa.
ubaya na Walikuwa na
So unajua hiyo ni kitu moja inanichekesha, like au kwao, like kila kitu inafaa kuwa nini, but ikikam to nao anaitwa nani, ikikam to Uhuru na like ikikam to Ruto everything should be made bigger, ikikam to everyone else ni to reduce kila kitu, najua to reduce pension, to reduce nini, but hii raia ilinibamba sana. So inamaanisha hii time yote amekuwa jua akikapitia jo naongeagi jo enye kwa politician jo ni hard kunakosewa heshima huku inje, alafu wewe umenyamaza jo. So yote raia inakupitisha jo, ndio raia jo iseme jo leave me alone. Gaja nileta jo kamefikaga level ingine mpaka unaambia tu jo raia jo niache jo.
Mm.
Leave me alone.
Yeah. Sijui kama nitaget hiyo part jo, nataka muisikie.
Mm.
Oh shit.
We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone.
Niwache.
Wachiki mpaka najua hiyo video, najua the part to go. Machiki sijapotea. Nishai watch mara kadhaa cause mucheka jo.
Leave me alone.
Hiyo part jo, you have caused me so much pain.
Ay, so much pain.
Unajua like ile like wewe unaenda tu kwa dem jo, you have caused me so much pain.
Mm.
More pain than Ruto did to Gachagua. Well, leave me alone jo.
Ay, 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 lakini hiyo speech yake niliwatch pia, ilikuwa ni uchungu sana you guy. Ni uchungu sana.
Ni betrayal.
Ila ya kama ni sympathy atazipata you guy.
Do unto others, man. Si inaitwa do unto others.
Mm.
Yeah.
Mm.
Si alifanyia watu wengine hivyo.
Lakini
Kiburi, nakumbuka time akiongea mbaya, si kwa ubaya. I know some of you guys think aliongeaga mbaya. Akiambia watu, kwanza security zenu zimechukuliwa, kuna time kwanza Ruto alikuwa ameenda majuu, yeye akabaki ka
Akabaki ka president for some time.
Oh, ile time alikuwa anaamka 5.
president. Akasema watu watajua mimi ni nani. Alikuwa sasa sahii unatulilia hapo unataka aje? Me, I'm not listening. I'm sorry.
Yeah, hakuna mtu anamwonea huruma.
Yeah.
Mm.
Like au ukifikiria juu yao unacheka tu. 'Cause even like another story kwa tumebonga juu yake, of course ilikuwa kamadha kanaitwa nani? Kanaitwa nani? Senator. Kaka senator, ka former senator ka Nairobi, Bishop Wanjiru.
Wanjiru, yeah.
Kalikuwa kana perform miracles. The only miracles kalishindwa ni performing miracles za kukashindia kura zingine.
Mm.
So mnaweza kasikia kidogo. Alafu kuna zile ni za before and after, eh?
Yeah.
Kama kuna mtu hana ukabila ni Ruto.
Allah. Allah.
Unasikia?
Allah.
Nilisikia mjinga mwingine akisema Ruto ana hasira. Wacha nimjibu, nimwambie yeye hamjui Ruto na hamuelewi Ruto. Kama kuna mtu hana hasira, ana uvumilivu, ile patience, si tunashindanga na yeye. You think we are perfect? We are not. Sisi tunajua mtu yetu. Huyu siye jamaa wa makasiriko, ako na watoto wengi sana, hana time.
What are you saying? What are you saying?
Umesikia? So hiyo ilikuwa ile like before.
Mm.
Akabonga, akabonga, akasifu Ruto. Alafu jo ira ile mix ilibaki imemix na nini? Na Orengo. Hapo Orengo katikati anabonga jo the revolution. Lakini apart from that, a few moments later.
Can eat its own children, yeah.
Sikia hiyo jo. A few moments later.
I wasn't campaigning for land grabbers to come and start claiming that our church properties are their properties. We cannot lose properties in this country. Na ni wengi wamekuja wanasema ni NIS, wengine wanasema ni DCIO, wengine ni polisi, ni wengi. So definitely government is involved, and it is sad, very sad that this is the government that we campaigned for. I'm yet to believe that they can do this to me. I'm the one who sold Kenya Kwanza, UDA in Nairobi County.
Huyu mother ni comedian kushinda hata Rapture jo.
Aha. Yeah, maze.
Okay, uone vile jo anacheka jo.
So yeah, but sasa but umechekia before and after jo.
Yeye ndiye alikampenia, ina make sense.
Mm.
Yeah, Ruto anakufundishaga lesson jo.
Ati kuna amesema kuna mjinga anasema Ruto ni
Ni mkabila, ni tribalist.
Yeah, like Ruto, yeah, mkabila.
mkabila. Oh, wow.
Tena ako na hasira. Kuna mtu anasema Ruto ako na hasira.
Mm. You get yeah.
Kale ka list kanatolewangwa. Kale ka list ka the ma PS, ma parastatals jo.
Parastatos. Yeah.
KPLC Singo A. Nini nini?
Yeah, it's like 99%.
Yeah, jo.
Yeah.
Kana kuwaga tu ni yeye na raya
Yeah.
You guy ukijua ni term yako ni moja, utafanya nini?
zake jo. Shika wewe ndo unasema term ni moja.
Huh?
Ila oh, term ni za kuwa moja ya 30 years.
Mm.
Ila yeye atakubadilisha katiba.
You guy, mi naona 2027 you guy jo. Juu mi sasa unajua na I'm going back to my roots. I'm going back to my roots, you guy. Kiboro Primary School.
Mm.
Lifetime member, naenda kuvotia huko you guy.
Mm.
Kiboro iko wapi?
Kwa Mathare.
Mathare. Okay.
You
Eh.
Kwa mimi na vote Lang'ata hapa.
guy, back to my roots.
Nitakuwa hapa Lang'ata.
Oh, utakuwa Lango?
Nataka kuchange nini yangu to place pale. Na mimi nataka kusema jo, hii kitu nataka kusema, hii ni go out to the official opposition leader.
Ah, unajua gide?
I don't know who you are, but in 2027 I'm ready to volunteer as your polling agent hapa karibu. Si place mbali.
Mm.
I'll work for free. Yeah, because I need more Kenyans to work for free.
Okay.
Hii story moja ati lazima ulipwe na mtu akikuja kukubribe ati ndio useme Ruto ameshinda, chukua pesa, lakini sema ukweli. Kwa mimi nimeshikilia Biblia, ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, mimi nita volunteer jo.
Mi taa. Taa ndio mi naenda hata nishabonga na raha yangu inaitwa Christian. Huo msee pia tulikuwa tuna vote naye kutoka tukiwa watoi. Alimwambia raundi na kamna taa. Unajua Mathare taa ndio inakuanga weapon. Juu huko lazima stima zipotee.
Oh.
Sijui kama waga wanakata kwa poli ya stima.
Yeah, hiyo sasa ni tubonge na wasee wa kudonate nini hizi ma flashlights za siku hizi.
Hizo yeah.
Kuna moja hata ni ya nini inakuanga ni 100,000 lumens. Natandika mse wa IEBC macho jo anapoteza rada. Yeah.
Sijui kama bado watafanya hivyo, but kwa slums watu wengi wenye washavote kwa slums wanajuanga time ya counting. Yuko unajua hiyo time you guy ile kuna kuanga na returning officer ana come and then vitu zinaanza kugo, you guy mnasikianga bu within 5 minutes mnasikia kuna commotion.
Yeah.
I think
Ballot paper zingine zimeletwa, zile ziko hapo zimepelekwa.
Yeah, but nini?
Me think Your time I think I will hold like nini forums za civic education. Yeah, for every, because kwetu hakunanga ati hizo hakunanga chaos.
Hakuna ka violence au
Hakuna violence. Na tena si ati na wezi iba by the way, because kila mse agent wote unajua ni kina nani hapo.
Oh, kwani wawaleteagi wasi wa ABC?
But unajua nini?
No, uleta come. It's well, like every zile tu na makarao, everybody is there.
But your time
Ndio nasema like si waga ni practice wenye wase wanajuanga hii vote ni ya nani. So unajua kuna rayata zina tunawaambianga by 10 iko imeenda. So si ufuatilia sana. But ile kitu imekuwa ni shida ni kuna kuanga na hiyo euphoria. Cheki like msee anachaguliwa na party.
Kila mtu, si ndio? Si
Oh, yeah.
Cheki.
nakwambia this time itakuwa confusing, yeah.
So hiyo ndio niko like mimi I'm willing to, you know, every unasema like after like 2 weeks whatever, kukiwa na msee amekam, kuna counter. Na organize mavijana ku counter chenye okay mlidungwa punch na msee, but msee amefanyia hivi, achafanya hivi, achafanya hivi. So me
Kwa civic education number 1 ni hatu need 7 years. Unajua kwa nini?
I need 7 years.
Okay, jo Gachagua alitolewa haraka aje. Wait, like imagine tuko tuna approve construction ya hosi that fast.
Hey, you guy.
Like tuna debate haraka haraka haraka.
Tungekuwa mbali.
Unacheki? That's how we are supposed to do bills zile zina affect lives za wasi. Ikikam to bills zina affect lives zetu, apart from tax, kuongeza tax, let's take our time.
There are no even bills being introduced apart from watu kwenda kuongea ujinga juu ya sijui nani alikam na skirt short, nani sijui ametengeneza nywele aje.
But hii nini?
We don't want to hear that shit.
Yeah. Yeah.
Peleka hiyo shit kwa ukiingia parliament, you're supposed to be lawmakers.
So, wacha tutoke hapo, wacha tuongee juu ya mambo ya kitanda, sawa? Sa tuanze na Uganda ama tuanze na China, lakini zote ni mambo ya kitanda.
Uganda wamefanya nini?
Sasa na China tukuje tumalizie tu kwa maneighbors.
Okay.
Tumalizie kwa majirani sasa.
So Chinese wame invent, kuna Chinese mattress company imeinvent bed, ni bouncing bed to help couples. So inamaanisha instead of wewe kumpepeta, kitanda pia itakuwa ikiwapepeta.
Ikiwasaidia.
So unatandika nini moja, alafu sasa inamrusha rusha ndani jo. Sasa unajua shida hiyo ni moja ni gani? Hawezi mwambia slow down. Tandika moja hivi, stroke moja inaenda ni 10.
Bed haisikii.
Yeah, unajua kwa kijaka inakuwaga tu ni opo sorena.
You guys hapo na grab bed.
Unajua opo sorena, unajua ni nini? Imetoka by accident. So mnachekiaje hii bed ya China? Unaweza inunua?
You guys acha bed kuwe bed, you guys. Yeah.
Mi ile kitu na sidhani wameitengenezea Chinese ama hiyo market ya hiyo side. Because like if what people say is true, that most of them don't really pack.
Itajiua tho haraka.
Itatoka hiyo itatoka haraka. Alafu the other thing ni Africa sisi tunajulikana na rhythm. Si ndio tunaweza control rhythm ya hiyo kitanda na tuendane nayo.
Yeah.
Si hawananga rhythm. So utapata kitanda ina pump juu, wewe unaenda chini, demo anaenda juu. So mnachanganyana hapo hivyo.
Sisi Africans tunaijua because mtu kama mimi naye si grab them haga na grab mattress jo mtu wangu.
Si naye tunaweza ijua.
You guy na grab two mattress you guy. Sana control rhythm kuanzia chini tu vile zaka amesema. Na kafili nataka kupanda juu, you guy narudisha haga. Kienda chini you guy naenda na.
Shit.
You guy, mi naweza ichukulia.
Yeah.
Mi naweza nikaibai.
Juu kuna bed fulani ilikuwaga nayo. I still anyway, Mungu atakuona wewe mtu ulichukua hiyo kitanda yangu, but ni hizo ma spring beds, right?
Aha.
Spring bed alafu mattress ilikuwa ni hizi Zinaitwa orthopedics.
Mm.
Mhm.
Yeah.
So hiyo burungo pia hiyo ina bounce vizuri.
Mm.
So ukiwa pia na kaduve kapoa ukaeke hivyo, ilikuwa inatengenezaga hiyo rhythm vizuri sana.
Eh. Eh.
Ilikuwa inanisaidia because
Ah.
Eh.
if ukichoka kumove nini west, ulikuwa tu una pump bed.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Oh, okay.
Yeah, una pump tu bed vizuri.
Eh.
Mm.
So
Ah, bed ya spray.
So hii kitu
una control tu vizuri.
ina triggerje like rhythm?
Ina move tu.
Ina move tu
So
Mm.
juu
ukiona hata kwa the example ni kadem kana move kidogo afu bed ina move juu na chini.
Mm.
Ah.
Mm.
So inasaidia tu hiyo motion.
hiyo motion.
Hiyo motion. But you know hii invention yote jo hii chapi invention ile raya. Unaangalia raya ilikujaga hapa. Tulikuwa tunafaa
Eh.
Mm.
ku interview.
Ah, ule wa energy.
Kuna raya ili invent jo bed ina generate stima jo.
Oh,
Mm.
Ile time inadinyana.
ukiwa
Mm. Mm.
Sasa unajua sasa itabidi usikue 1 minute man jo.
Mm.
Because the way Adani is taking over the power grid.
Mm.
Yeah. Ukiambia dem hata mwambie nti mnataka should we make love?
Eh.
Should we make electricity?
Let's energize.
Alafu mnaangalia.
Eh.
Mnaanza jo nolenga.
Eh. Eh.
Nale.
Mnashindwa, hey, bado charging haijaanza. It's still 0 kilowatts.
Ay, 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 ay.
So hiyo jo ni 40 minutes za kupepetana jo mko 0 kilowatts.
Ama utoke kijana ukirudi upate uko na unit.
Ah. Mm.
Oh.
Asi ni watoto walikuwa wanachezea juu ya kitanda. Ni watoto walikuwa wanachezea juu ya kitanda.
Watoto gani?
You got 4 units.
Hapo nauliza watoto, unauliza watoto mlikuwa mnachezea kitanda? Tulisikia mtu akiita mami baby. Hey, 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 hey. Ni serious tu. So yeah, kuna the Chinese inventor
Ay, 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 ay. Mm, mm, mm,
Yeah.
ile ameanzisha bed ka hiyo, I don't know.
Mm.
But sasa wacha tuende jo Uganda jo. Uganda kuna kampuni inajiita Bluebirds Film. Na Bluebirds Film ilikuuliza, are you 18 years and above?
Yeah.
Do you dream of becoming a porno star?
Yeah.
Hell no.
Alafu jo imeweka nini jo.
Mm.
So uko tayari kuact porno jo. Alafu shida ni porno za Africa jo waga uninspiring.
Mm.
Because zinakanga tu ni thug jo.
mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Like porno ya Africa waga niko sure ukiwatch closely unaona kakunguni jo kakipita kwa.
Eh. Mm.
No.
Kako zile, alafu angalia close uone roach pia inapita iko like what the hell is going?
Alafu na
Mm.
Kuna kamera huko.
No, ile kitu nataka kuuliza ni like I'm confused about Uganda.
Yeah.
Because Uganda when it comes to politics na vitu kaa hizo hawana freedom at all.
Mm. Mm. Mm.
But vitu za ngono,
Mm.
Mm.
kama kuna watu wanaweza post vitu za ngono
Mm.
Ni ya UG.
ni Uganda
Si hata walipitisha law kama mjaondoana
Mm. Eh. Mm.
for 6 months.
kwa ndoa, hiyo si ndoa.
Yeah, si ndoa.
Si ndo. Ah.
Yani wamependa hizo vitu.
Hizo stori za ngono.
So
Hey.
Ah. Mm.
sikizeni jo, hata niendelee jo.
Yeah.
Start your dream with Bluebirds now. Requirement needed must be 18 or above. Hiyo ni rule number 1.
Mm-hmm.
Number 2, doctor's report of proof of no sickness.
Mm.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu sasa hapa ndio salary inaanza jo. Kabla tuwasomee salary, mnaweza niambia jo Uganda to shilling ni inaenda for how much?
Mm.
35. 35 bob.
Because najua siku hizi tunachoma
Yeah.
Mm.
Ni 35 bob.
Oh.
35 bob, eh?
Oh.
Mm.
Okay, 35.
So hiyo ni about 57 or something.
Okay, so KSH to you whatever ni 35, eh?
Mm.
So salary ile time hautumii mask ni 2 million.
Mm.
Uganda.
2 million Ugandan. According to hii ni 28.4.
Mm.
Ni 28.4, yeah.
So acha tuwak na 30. So 2 million na come to around ka 71K hivi jo.
Mm.
Yeah, ile time jo bila mask, unaondoana bila mask.
Mm. Wewe ni bila kuandika.
Yeah.
Oh.
Azi bila mask ile
Zi mas.
Oh.
unaonekana kwa
Oh,
Sura.
kijiji.
maski ya uso.
Yeah.
Oh, ya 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 ya.
Alafu kama una plan kuvaa mask, salo
Mm.
Ni one half.
sasa ni half, inakaa kitu ka 35K hapo.
Mm. Mm.
Yeah. Alafu interested applicant should call or WhatsApp the number below.
Perfume.
Then kumekuwa number. So hii raya mimi nafikiri inaweza kuwa ni pervert, because kile inaweza kuambia sawa.
Mm.
Na unajua this is the easiest way.
Mm.
Mm.
Raya zinatuma, alafu unaziambia tuma nudes.
Mm.
Kisha tuma nude, unaambia sasa tuma pesa.
Mm.
Nisi release nudes zako. Mejenga wewe. Mejenga.
Ay, pana you guy.
Unanitumia kwa sasa za tania hii raya uko like unajaribu kuniingiza LGBTQ nini mbaya na wewe?
Mm. Eh, mm.
Yeah. So
Ah, porno you guy.
But
mnachekiaje jo? Hii ni UG jo.
Hii ni UG. Au ushaona porno ya Kenya you guy?
Wewe ndio ushatuambia.
Zile za River Road.
hizi za River Road.
Wewe ndio ushaituambia.
Ah, za River Road.
Yeah.
Za River Road ni waga tu kufiekana jo ni kama bibi na bwana.
Mm.
Unajua za walami kuna vile kamera waga ime focus you guy.
Mm.
Kwa nyeti.
Hii unaona tu haga juu guy na move. Yaani ni kama unachungulia ngono kwa shimo.
Mm.
Juu kadem tu unasikianga akisema.
Alafu na kunanga nduru ni
Kadem unasikianga kakibonga. Kadem kanabongaga.
Mm.
Sinimwagilie, sinimwagilie wewe. Kanakuwa kanapiga nduru.
Kuna story fulani nilikuwa nasikiaga.
Alafu director ndiye anakuwa anaambia yule raya, shomoa, shomoa sasa. Shomoa. Shomoa tunamalizia. You guy, alafu ikiwithdraw you guy.
Eh, eh.
Hauoni jo. Ana withdraw tu kivyake yani. Juu kwa walami waga wanaonesha as in wana
Mm.
Mm.
focus na hapa.
Nyeti.
Yeah.
Wana focus na nyeti.
Ile inakuwaga serious.
Mm. Hii ya Kenya ni kutiana tu.
Kuna kuwaga na msee kamera
Mm.
Mm.
kujaga jo karibu na rasa jo. Na lazima uperform.
Mm. Mm.
Kuzu lazima chukue kuna ile up close ya nini, kuzi kitu si uona ni ile edited.
Mm. Mm.
So au stop iraya na mboniaji jo. Mimi naenda kuchukua sasa raya hata inakujaga jo chini ya nolenga.
Mm.
Sasa inakachukua from an
Aish.
Kwa from angle.
angle.
You guy jo chini anolenga.
Yeah. Yeah.
Alafu upate ni ile nut number 1.
You get ni dem.
Unajua number 1 kutoka kaa nini?
Jo.
Kama bunduki.
Jo.
Yeah.
You guy jo. Na ikachomoka jo you guy na niko hapa. Gani oshe uso niko hey! Hey, you guy. Asiza kwa cameraman wa hizo vitu jo.
Yeah. Ya states inakuwaga different.
Inakuwaga noma.
Like first world, inakuwaga different. That's why natetega Afrika nasema hii kudinyana si udinyana, hawezi niambia ilifanya AIDS ika spread. Walami.
Mm.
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 Walami hufanya na vitu zingine jo.
Mm.
Jo. Walami wanalamba na rasa, wanakula, wana wale inakuwaga serious.
Nini, eh? Huku hivi sasa ni za pono za huku kuna story ilikuwa napigiwa na mabeste yetu.
Kama pono zao zinakuanga zingine za kiraya jo.
Kuna beste yetu mmoja asha like tape yake ishatokea.
Mm.
I think Thagruok ilimchapa vibaya akaishia River Road.
Mm.
Akalipwa kiasi aka make tape.
Aipo donga.
Sasa sijui alilipwa.
Mm.
So nakumbuka hiyo time tulikuwa na zile ile shop yetu ya kuuza ma CDs.
Yeah.
So mimi nilikuwa nasikia tu nini hizo ma rumors eti so and so kuna tape yake, so, but I never got to see it, but walikuwa wanasema kuna tape na alikuwa na apparently alikuwa na confidence kila kitu yako na feature.
Oh, iko.
Yeah, tagro kijo iga.
Ilikuwa ilimuonyesha. But sasa kuna zile tule eti demo anauliza umeacha nugu ndani?
Nugu ni nini tena? Nut.
Kwa sababu alikuwa anafanya bila CD.
Eh.
Na hako anafaa kunini, anafaa kuchomoa before. Kwa sababu naogopa, you know, Wanasikia kwa tape ati wow.
Oh, so unasikia kwa tape? Oh.
Unasikianga director akibonga.
Eti wewe umeacha nugu ndani.
Yes.
Mm.
Shit.
Za Kenya unasikianga director you guy. Mumeenda kwa gisa nyinyi, kuja ni kwa Mwagasa unajua. Guy. Juu unajua wanazichukulianga ni kama kwa lojo you guy
Hata live. Eh.
Yeah.
unajua.
Eh, eh.
Ni kama wanaga location so ni lojo jo.
Mm.
So mkisonga kwa window hawaoni po.
Because ile pia inaweza kuwa kali ni hiyo ya UG jo. Mwamwe jo ni tangwa nini jo? Ni mna play characters. Alafu raia siko like sebo.